E bwana, siokinyonge. Hii movie hapa inaanzia katika eneo moja hivi la kufulia nguo za matajiri sana. So namuona mwamba mmoja huyo hapa alichukua moja kati ya nguo ya watu akaweka CCTV camera. So kumbe hii nguo bwana ni ya meneja wa benki mojawapo hivi ambayo kuna vitu vya dhahabu nyingi sana vinahifadhiwa katika benki hii hapa. So mwamba huyo hapa alivyoingia katika benki hapa, na tukiangalia kwa upande wa pili tunamuona kwamba huyo mwamba aliweka CCTV katika benki hiyo ni moja kati ya walinzi wa huyo manager wa hiyo benki. So ikaonekana pale namna gani jinsi ya kufungua eneo hili hapa ambao wanapohifadhia vitu vingi, kwamba kuna fingerprint ya mkono wa huyo manager pia na kuna sauti ambayo akiongea tu kwamba lock vitu vyote vinafunguka. So watu wakaingia na kuendelea kuangalia mazingira humu ndani, huku upande wa pili watu wakiwa wanaangalia tu kwenye CCTV hiyo hapo. Huku na huku maongezi yakawa mengi pale, stori za kutosha, lakini kwamba baada ya siku kadhaa hivi inaonekana upande wa pili wauni wakazidi, kulikuwa kuna place moja hapo conference hapo katika hii hapa benki, watu wanaendelea kuonyesha jinsi gani kwamba kuna security zaidi. So mwamba huyo hapa akaonekana katika eneo hiyo hapo la celebration akiwa anamtafuta yule meneja, anatafuta namna gani ataweza kutoa ile CCTV camera katika suti ya yule mwamba. Huku na huku akajifanya kammiminia pale juisi, akawa anamfuta hivi, huku anaing'oa ile CCTV, akaing'oa chap, na huyo hapo akang'oa. Sasa wakaangaliana na mtu wake hao, wakaamua kung'oa na kuondoka katika eneo hili hapo. So upande wa pili wakaonekana kwamba manager hapo ana harakati za kwenda kufanyaga mazoezi, na pale pale wakanasa fingerprint zake bila kuchelewa. Wauni wakachukua fingerprint zake na kwenda moja kwa moja katika eneo hapo husika la kwenda kuchukua hivyo vitu. Wakafika kwenye control ya CCTV za humo ndani nyumba nzima na umeme kiujumla, huku akiwa anawasiliana na mtu ambao anatakiwa afanye hii kazi. Kaendelea kufanya mawasiliano na kwa ndani kabisa sehemu ambayo inazopita treni za chini kabisa ndo ambayo eneo husika la control ya hiyo kwenye control nzima ya hiyo benki. So wauni wakapiga maki pale, wakawa wanavunja namna gani watapata njia ya kwenda upande wa pili kwenda kwenye hizo sefu na kufungua mlango huo. Wauni wakazidi kuchimba pale, wamechimba na kuchimba, ukiwa wanaendelea kufanya mpango wa kutafuta njia sasa ili waingie. Wakaingiza vyuma vimoja hivyo ambavyo kwa upande wa pili vina huku, wanavuta ili watoe hiyo mawe ambayo magumu sana. Si unajua masefu kama haya hapa lazima kwamba kuna ulinzi wa hali ya juu. Kwa upande wa pili watu wakashikia mshindo ki, lakini hawakuelewa. Wakaangalia CCTV zote zikawa zina usalama, wakaendelea kufanya ulinzi wao kawaida. So ili uendelee kupata simulizi za movie zetu kali kama hizi, subscribe.